Kutoka Wanene Entertainment, Chin Bees ametoa Pepeta Pepeta ikawa hit. This time amerudi na rekodi mpya inaitwa Nyonga. Kwenye E News ya EastAfricaTV tunafahamu kabisa kwamba Chin Bees ni miongoni mwa waandishi wakali wa ngoma za Bongo Flava hapa TZ Bongo Land, na kwenye E News anasema kwamba haandikii tena wasanii nyimbo. Kwa nini? Eti kwa sababu hawana respect. Lakini pia swala la mkwanja linahusu. Tumsikilize Chin Bees.
Bana, siandikii kutokana na nini unajua? Watu wanachukulia poa, unajua. Sasa hivi mtu akija labda akubaliane na price yangu ambayo nitamtajia kwamba kiasi fulani kazi. Kishindwa ku afford, over. That's what I, hiyo ndio kitu ambacho naweza nikakifanya kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Watu hawa respect, unajua. Yeah, watu wanapata maisha kupitia talent za watu, unajua. Watu wanatengeneza maisha, unajua. Lakini bado still sisi tunabaki, unajua zile. So ni kitu ambacho mimi siwezi feel kuona, unajua. Kwamba naona una succeed kupitia talent yangu. No man.
Umeandika nyimbo nyingi sana Chin Bees, lakini pia kipindi ambacho unaandika hizo nyimbo watu walijua, wanaamini unajua sana. Alafu mashabiki wakawa wanasema kwamba mtu anayejua sana kwenye mziki mara nyingi anachelewa kutoka, lakini pia hafanikiwi kwenye mziki wake. Wewe unawaambiaje?
Ni utofauti tu, ni jinsi biashara yako unavyoifanya, unajua. So unajua kuna watu sometimes wanakuwa wanaitwanda, unajua. Anapiga ngoma moja afu nyingine anazingua. Kwa hata kama msanii mkali ukiwa unapiga ngoma nyingi kwa kubahatisha, watu pia wanaona kawaida, unajua. Lakini mimi sibahatishi, unajua. Nawapa vitu vikali kila siku kama kawaida.
Unafikiri kitu gani ambacho kilichelewesha labda wewe pamoja na kwamba ulikuwa unaandika nyimbo kali, lakini ulikuwa pia unatoa nyimbo zako, jina lako kutokufika mbali au kufahamika zaidi kama sasa hivi ambavyo umetoa Pepeta, kila mtu anakujua, kila mtu anafahamu kuna mtu kama huyu mjini. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuchelewesha nyuma wakati uliandika ngoma nyingi kali, lakini pia ulitoa ngoma zako nyingi?
Yeah, of course kilichokuwa kinachelewesha, unajua kwamba sometimes tulikuwa tunategemea mtu akufikishe mahali, unajua. So afu unakuja kucheki tena mtu kumbe yeye mwenyewe alitaka afike yeye, unajua. So inabidi tena uachane na huyo mtu afu uje ufanye tena harakati zako, unajua. Kwa hiyo unakuwa kama unaanza upya. Ila shout out sana kwa manager yangu Dash Pandit, ana hold down everything right now. Chin Bees unamsikia, kazi zinakuja kama kawaida, albamu inakuja, Wanene, unajua zile. So ilikuwa tofauti kwa staili hiyo kwamba nilikuwa sina management, unategemea mtu. Ushanisoma. So right now niko na management nzuri.
Yule mtu mlikuwa hamna makubaliano labda ya kwamba nifikishe sehemu fulani na mimi nikutungie nyimbo?
Unajua sometimes kuna ile kitu inaitwa ushikaji, kwamba tunakuwa kwamba tuna ule ushikaji, unajua kwamba mshikaji wangu akifanikiwa nimefanikiwa, unajua. Lakini kumbe unakuta naye mshikaji anataka afanikiwe, afu wewe unajua zile, yani ubaki kuwa kama disciple wake, mfuasi nini, unajua, uwe tu nyuma nini kama nzi nini, unajua zile kishamba itakiwi. So mimi nikaona ni drop up nifanye mambo yangu. That's why nilivyotoka nikarekodi ngoma moja tena studio ya kawaida tu, unajua, kwa mwanangu anaitwa Dr. Rege ambao pia ndo ameproduce hiyo Nyonga Nyonga, unajua. Na nilikuwa nimeacha ngoma katika studio kali tu kubwa, unajua, lakini nikaona let me do my thing. That's why nikapiga nyimbo na ilikuwa ni local studio, lakini ngoma ilikuwa dope. Kila mtu alikuwa anaomba ni shoot ile nyimbo. Kila mtu ananiambia bana, naomba ushoot hiyo ngoma mwanangu, watu wana comment mpaka kesho.